Tuseme nini Bwana, bali tunashukuru mbele ya kiti chako cha rehema. Ni kweli Mungu wa rehema, ulitupa neema wengi kulala usiku, lakini sio wote tuliopata bahati hii na upendeleo huu wa kuamka tena. Na wengine wameamka, e Bwana, wenye taarifa nyingi mbaya ndani ya masikio yao, lakini kwa upendo wako umetuamsha tusikie taarifa njema ya Injili ambao ni uweza wa Mungu leta wokovu. Roho Mtakatifu, tunakuomba tena kwa muda huu utuatamie, useme nasi e Bwana kama inavyokupendeza, kwa kuwa utukufu na enzi na mamlaka na heshima yote vina wewe Mungu mtukuka tangu milele. Amen. Naomba watu wa Mungu tukae. Bwana Yesu asifiwe. Tutatumia dakika kadhaa kwa ajili ya maombi ya shukurani. Namalizia kipengele kidogo kulingana na somo, alafu tutaingia kumshukuru Mungu, kwa sababu Bwana Yesu mwenyewe anasema hawakupona wote 10, wale kenda wako wapi? Kwa hiyo kama Mungu ametufundisha ndani ya masiku zote hizi, ni tumetolewa ujinga mmoja, tumepandishwa daraja fulani la imani katika utekelezaji wa kumpendeza Mungu. Kwa hiyo lazima tumwambie Mungu asante, asante. Bwana Yesu asifiwe. Na kichwa chetu ni bado tunaendelea nacho kinachosema matumizi ya ulimi, na somo letu linapatikana Yakobo ule mlango wa 3 mstari ule wa 5 hadi wa 6 na wa 8 na wa 9. Maandiko yanavyosema, vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu, ule ulimi uliowekwa katika viungo vyetu. Nao ndio utiao mwili wote unajisi, huwasha moto mfululizo wa maumbile, na huwasha moto na jehanamu. Ule mstari wa 8 na wa 9, bali ulimi hakuna awezaye kuufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Kwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kipengele ambacho tunacho asubuhi ya leo ni kuonyesha shukurani kwa Mungu, kuonyesha shukurani, lengo la Mungu kuweka kinywa. Turudi kwenye Zaburi ya 34, Zaburi ya 34. Kuna vitu pale vya kushika. Zaburi ya 34, tuangalie mistari mitatu ya mwanzoni. Maandiko yanasema hivi: nitamuhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Mtukuzeni Bwana pamoja nami, na tuliadhimishe jina lake pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitamuhimidi Bwana kila wakati. Kila wakati ni manake ni haina kikomo, mahali popote. Manake kama ni kila wakati inakulazimu ni mahali popote, kwa sababu si kila wakati utakuwa kanisani, si kila wakati utakuwa nyumbani, si kila wakati utakuwa njiani, si kila wakati utakuwa jikoni, si kila wakati utakuwa shamba. Lakini maandiko yanasema kila wakati nitamuhimidi Bwana. Kwa hiyo kila pahali utakapokuwepo utamuhimidi Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na kama unamuhimidi Bwana, manake unasema sifa za Mungu. Na kama unasema sifa za Mungu, manake umeamini Mungu ndo anayekutendea, Mungu ndo anayekusaidia, Mungu ndo anayekusikiliza, Mungu daima yuko upande wako. Na ndio maana anasema sifa zake zi kinywani mwangu daima. Haleluya. Haleluya. Kama ni kila wakati nachotegemea, tunachoamini, hatutaimba tu Bwana Yesu asifiwe hapa, tukitoka hapa zinaishia hapa hapa. Hatutaonekana wana maombi tukiwepo humu ndani, tukitoka hapa maombi yamefia pale. Hatutaonekana ni watu wenye kupendana, kumbe tukiwa humu ndani, tukitoka hapa ndani ni watu. Hatutaonekana ni watu tunaomtukuza Mungu kwa makuu aliyotutendea tukiwa humu ndani, tukitoka humu ndani. Ni Biblia utakuwa umeshapingana nao, kwa sababu ishatuambia kila wakati. Na kama huwa mnaimba kila wakati na kila saa, Mungu ni mwaminifu. Kwa hiyo sio mwaminifu tu ukiwa kanisani, ni mwaminifu hata ukiwa nyumbani, ni mwaminifu hata popote utakapokuwepo. Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sifa za Mungu tunazo zikae kinywani, sifa za Bwana zikae vinywani mwetu kila pahali. Tusionekane ni watu wenye rangi mbili, tusionekane ni watu kama vinyonga, kwamba tukiwepo huku kanisani ndipo tunasema sifa za Bwana. Na ndio maana utatukuta hata huku tukikutana ndani ya hii fence, kila mtu Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa nje ya huko, mambo vipi? Michongo inaendeleaje? Ukikutana na mwenzako, mambo vipi? Shwari, mambo yanaenda, michongo imekaa sawa sawa. Lakini akiwepo hapa, Bwana Yesu asifiwe. Haitakiwi namna hiyo. Inasema hivi kila wakati. Kama ni kila wakati, manake sifa za Bwana zinatakiwa kila pahali, kama ukiwa popote unapokuwa. Na unajua kinachotukwamisha kusema Bwana Yesu asifiwe huko sehemu nyingine, sifa za Bwana zinagoma kutoka kwenye kinywa, ni namna tunavyoishi, ni namna tulivyozungumza na watu. Uwezekani ukampelekea mtu umbea, alafu sasa hivi ukaenda kumwambia Bwana Yesu asifiwe, aweza akakuitika. Kwanza atajiuliza mara mbili. Kwa hiyo manake maisha yale unayoyaishi, jinsi unavyozungumza mtaani, leo hii tuje kukusikia unatuambia Bwana asifiwe. Hicho ndio watu kilichowashangaza. Nyie sio wa kwanza, watu hawasomi Biblia vizuri. Kiliwashangaza enzi za kina Paulo. Watu wanasema Paulo kazi yake ni kuua watu, Paulo hasemi habari nzuri za huyu Yesu. Leo hii anasemaje Bwana asifiwe? Ndio maana watu walianza kumshangaa Paulo, huyu inawezekanaje? Kwa hiyo katika maisha ya mitaani injili ikapata kidogo ukakasi. Huyu mtu kwanza kazi yake ni kuua watu, hataki kuongea habari njema, na ndicho kinachosumbua. Wakati mwingine tunashindwa hata kuambia watu Bwana asifiwe. Wakati mwingine sisi tupo huku, unajua kila aliyempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake ni muombaji. Kwa hiyo ukishaanza kusikia kanisani kama hapa nasema ibada ikiisha naomba wana maombi wabaki, unajua kuna shida tayari. Kila aliyempokea Kristo ni mwana maombi, kwa sababu kila aliyempokea Kristo anaye Roho Mtakatifu. Kama anaye Roho Mtakatifu, kila na Warumi 8:26 anatuambia hutusaidia kuomba kwa kuugua kwa namna ambavyo hakuwezi kutamkika. Hakuna sehemu unasema ukishakuwa mwana maombi ulioiva Roho Mtakatifu akusaidii tena, anatafuta ambao wa chini chini. Daima tunatafutiwa. Na ndio maana wakati mwingine sisi wana maombi unakuta unasema ni kweli umeokoka unampenda Yesu, ni kweli unasema, lakini jambo hili katika maombi tusubiri fulani akirudi afanye haya maombi. Yesu ni yeye yule. Kinachotukwamisha kitu gani? Sifa tulizonazo huku. Huku tukikupa maiki uombe unatiririka. Lakini na mimi nikapata picha kwamba kila pahali pana anointing ya kwake. Pana, unajua kuna nguvu, pana upako wa mtumishi, pana upako wa hekalu, pana upako wa madhabahu. Yaani lazima kuwa na upako aina tatu. Na ndio maana ukitaka kujua hizo tofauti, inawezekana ukakuta mtu ni mbishi sehemu na sehemu. Sehemu siku akapewa, kumbe ile madhabahu ina upako wake. Ule upako wake, wewe ukifika tu unashangaa unatiririka, watu wote wanashangaa. Hivi huyo mtu, hata wewe mwenyewe ukishuka unajiuliza, hivi pale nilihubiri hubirije? Manake amekutana na ule upako wa ile madhabahu, ndivyo ulivyomuelekeza. Alafu unakuta na kanisa, anointing ni ule upako wa kikanisa, kila unachoongea watu wanakuelewa.
Kwa sababu Roho Mtakatifu yuko anawaelekeza kila mtu. Kwa hiyo unaona kila point ukigusa watu wako pamoja nawe. Kila point ukigusa watu wako pamoja. Ni ile nguvu ya Mungu. Ukitaka kubisha unaweza ukaenda mahali ukawa na anointing ya kitumishi, ukasema hili somo nililihubiri Bungo, watu walifunguliwa sana, ngoja nilihubiri na hapo. Ukakuta madhabahu ni kavu, ukakuta na wapokeaji ni kavu. Kila hata ukitembea kwenye pointi na pointi usikie hata mtu anasema ame. Kumekauka huku na huku kumekauka. Na ukitoka hapo utajikuta umechoka. Kwa watu wanaohubiri wanaweza wakanielewa. Unaweza sehemu ukaenda ukahubiri nusu saa watu wakafunguliwa, alafu ukajisikia raha. Na kuna sehemu nyingine unaweza ukaenda kuhubiri ukatoka moyo ni mzito na umetoka umechoka kama mtu amelima. Manake madhabahu ilikuwa inavuta nguvu toka kwako ili iwatupie hawa watu, na nguvu zilikuwa zinatoka ziwafikie na wale. Kwa hiyo manake ni uwepo mkubwa. Mimi ninachokihangaikia sana, sifa za Bwana, sifa za Bwana zinazotakiwa zikae katika vinywa vyetu. Unajua wakati mwingine Mungu ni Mungu mwenye wivu, amesema katika kitabu cha Kutoka. Watu, sifa za watu zimekaa kwenye vinywa vya watu kuliko sifa za Mungu. Fulani ni mzuri, fulani hata akifa ataoza, fulani ni hana baya. Kwa hiyo Mungu analo baya. Fulani ni mtu wa watu, fulani ni nini, fulani. Kwa hiyo kinywa cha Mungu kinajaa sifa. Na hata katika kijamii ukitaka kujua, ngoja nikufundishe kitu kingine, kakifanyie research. Kipo kwenye familia au kwenye ukoo, akishatokea mtu ambaye kila mtu anamsifia, Mungu huyo mtu huwa anamuondoa. Yaani ukishakukuta yani familia nzima inamtegemea fulani. Huyu Pamela ni kila mtu yote akiwa na shida simu kwa Pamela. No, kwa Pamela. Yaani hakuna mtu akipata shida anasema amkimbilie Mungu amweleze. Mara nyingi ndio maana watu wanasemaga wema hawadumu. Hawadumu kwa sababu gani? Watu wanatoa imani zao kwa Mungu wanapeleka kwa watu. Kwa hiyo na Mungu ni Mungu mwenye wivu, anamfuta. Na ndio maana nasema jamani Mungu, kwa nini usingelichukua hili lililoshindikana, ili toto langu la kwanza ili nilibishi? Ukachukua huyu mtoto ambaye amepata kazi, anatusaidia, anafanya hivi, anatuombea. Yaani umeliacha hili livuta bangi hapa, ukachukua huyu. Jamani Mungu, kwa nini? Mungu aliona sifa zake zinahamia kwa huyu, ndio maana akamuondoa. Angalia kwenye ujamii yoyote, mtu akishaanza kutegemea na kila mtu, Mungu huwa anamfuta. Yaani watu wanaanza, shida ikitokea watu waanze kusema tuombe, watu wanaanza kusema mpigieni amina kwa jambo hili, mpigieni amina. Hakuna kesi hivi, mpigieni amina. Mjomba wake yule kaumwa, mpigieni amina. Hakuna mtu anayesema jamani tuende kwenye maombi. Hakuna anayesema jamani kuna hivi. Huyo mtu Mungu huwa anamfuta. Fanyeni research alafu mtanijibu. Na ndio maana Waswahili wakabakia na sentesi wema hawadumu. Hawadumu kwa sababu gani? Watu wanahamisha imani zao, wanazihamisha kwa mtu. Na Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo Mungu kila akiangalia anaona ni mshukuru tu anasifiwa. Kila akiangalia pale Mungu ni mshukuru tu. Uwe na uhakika litamkuta tsunami. Kwa sababu Mungu alichoweka, na ndio maana wakati mwingine ukianza kujisifu, pasipo mimi, kama sio mimi kumwombea huyu asingepona, kama sio mimi kumwombea, utashangaa yule mtu kiroho kinaanza kupoa, kinapoa, kinapoa. Kwa sababu Mungu amesema katika Isaya, sifa za Mungu hashei na mwanadamu. Utukufu wa Mungu hamna shared na mwanadamu. Wa Mungu ni wa Mungu. Huwa tunaimba utukufu ni wako, haleluya. Maana utukufu ni wa Mungu peke yake. Sisi tumefanya, na ndio maana katika mitume nasema sisi tumefanya ni watumwa wasio na faida, lakini watu walitembea, kivuli kikigusa watu, watu wanapona, lakini bado mwisho wa siku akasema sisi ni watumwa tusio na faida. Lakini watu siku hizi wanaanza kujigamba, kama mimi nisingefika hapa Bungo, usharika usingebadilika. Kama mimi nisingewaombea yule mtoto wa fulani asingebadilika. Mungu akishasikia hivyo lazima atakupromosha, yatakukuta mawili, aidha ukwame kiroho au ufutike maisha. Ni kanuni, sifa za Bwana. Na ndiyo maana Daudi anasema hivi, Daudi alikuwa ni mfalme. Nikupe hiyo sentence. Na kwa kuwa alikuwa mfalme, alikuwa na majeshi. Lakini usikii mahali anasifia majeshi yake. Ukisikia Bwana wa majeshi, Unisaidie. Lakini yeye ana majeshi. Kwa hiyo yeye Daudi alibezi kwenye kumtukuza Mungu, kuonyesha kwamba Mungu, sifa za Mungu ndo zimekaa. Hakusema nina mabregedia, hakusema nina makomando, kwa sababu yule ni mfalme, hao wote anao makomando, nani, watu wa vita, watu wanaojua vita. Hakuna mahali popote Daudi, soma kwenye Zaburi zote, kitabu cha Wafalme wa Kwanza, hakuna pahali popote unakuta Daudi anasifia majeshi aliyonayo. Ni Bwana tu, kila pahali ni Bwana tu, kila pahali ni Bwana tu, kila pahali ni Bwana tu. Hata alipokosea akiulizwa achague kati ya adhabu tatu, akasema mimi ni bora nianguke mkononi mwa Bwana, kwa kuwa najua Bwana ana huruma. Bwana Yesu asifiwe. Vinywa vyetu vimejaa sifa gani? Yaani vinywa vyetu vimejaa sifa gani? Ni sifa za watu. Na wakati mwingine tumewafupishia watu wengine maisha, kwa sababu yule mtu ambaye mnaita ni mwema anafanya mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu kufanyaje? Kuombea ndugu zake. Mapenzi ya Mungu kufanyaje? Kuwasaidia ndugu zake. Mapenzi ya Mungu kufanyaje? Mapenzi ya Mungu kufanya hivi na vile, kuwasaidia, kuto kuona kuna dhuluma, kuto kuona kuna hivi. Akishafanya hayo mapenzi ya Mungu, watu wanahamisha sifa za Mungu wanampa yeye. Na maskini wa Mungu naenda hata kuna wengine huwa wakisikia nasema mimi nimemsaidia, lakini kuna wengine anasema hapana jamani, hapana, ni Mungu tu jamani, hapana, hapana jamani, hapana. Lakini kuna wengine wanapenda kujimwambafai, kama sio mimi pale mambo yasingeenda, kama sio mimi. Sifa za Mungu zimetoka kwenye vinywa vya watu, wanasema kama sio fulani, unajua mimi fulani ndo ananiweka hapa mjini. Yaani fulani mimi ndo, yani kama sio fulani jamani hapa. Yaani kwa hiyo Mungu hana chembe hapo. Ni mtu tu anasifiwa. Yaani ingekuwa sio hii benki kunikopesha ningeumbukia hapa jamani. Yaani mimi kama sio fulani kunipa lile wazo. Hakuna, unakuta mtu anaweza akaongea masaa mawili usikii Mungu akitajwa katikati. Ni watu tu wanasifiwa. Kile kikoba kilinisaidia, hapa palinisaidia, fulani kanisaidia, fulani kanisaidia. Na ujue lile, unajua ile dawa ni ya gharama. Ile dawa unajua nisingekuwa na hela kununua ile dawa, unajua ningekufa ujue. Alikwambia dawa inazuia mauti nani? Watu hawaelewi vizuri. Dawa haijawahi kuzuia mauti. Dawa haizuii mauti. Ingekuwa dawa inazuia mauti, huko wanakotengeneza wasingekuwa wanakufa. Wangekuwa wanatumia wasife. Kwa hiyo mtu unakuta anasifia kwa zile chloroquine zile chloroquine ni nzuri. Kwa kweli kama sio zile chloroquine nisingejisikia vizuri mpaka muda mpaka unavyoniona nachangamka hapa ni ile chloroquine niliyokunywa. Kwa hiyo Mungu anasema kumbe hapa ni chloroquine. Sasa ngoja nikuonyeshe. Unakuta mtu anakunywa chloroquine pakti na aponi, hana nafuu. Sifa za Mungu ashei. Daudi anasema hivi, nitamuhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Mtukuzeni Bwana pamoja nami na tuliadhimishe jina lake pamoja. Sifa za Bwana. Kwa hiyo hata tukiwa huko nyumbani, tukiwa huko kazini, tukiwa wapi huko kwenye vikao, tukiwa wapi, jina la Bwana ndio linalotakiwa litukuzwe. Tunamuhimidi Bwana. Kama sio Bwana kushika hiki kikundi, kama sio Bwana kushika ili kanisa, kama sio Bwana kushika huu mtaji, kama so usije ukasema kwa sababu umesoma uhasibu. Aliyokuambia kila mhasibu ana hela nani? Kuna mahasibu wengine hawana mia. Wanashika tu za wenzao, lakini wao hawana mia. Hallelujah. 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 Nasema tena hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ndi hicho tunacho, ndio tunapo utukufu ni wako, hallelujah. Maana tunajua Mungu kwa kweli. Usije ukaamka ukasema unajua hizi simu hizi original hizi, hii Samsung original, alamu yake hiyo ukiweka jinsi itakavyopiga kelele lazima utaamka tu. Alikwambia alamu zinaamsha watu nani? Pelekeni hizo alamu mochwari muone kama watu watamka. Ni Mungu anaamsha watu. Watu wanajisifia, unajua ni alamu. Na watu wanajisifu, wanasifu, unajua mimi na machale sana.
Mungu amekuzuia usipande gari hili, panda gari hili, lilivyokupita likaenda huko likapata ajali, unaanza kujisifu. Unajua mimi na machale sana. Mimi pale niliona tu machale machale. Hasemi kwamba Mungu nakushukuru umeniponya. Sema mimi na machale. Unajua yale machale pale, nikaona Bwana bora nisipande. Nikaona bora nisipite ile umeniepusha na machale. Unajua mimi na machale, nina machale. Haya, shauri zenu. Apandacho mtu ndo anachovuna. Sasa uwe makini unavyopanda. Uwe makini, sifa za Bwana zi kinywani. Na hicho ndo tunachohangaikia, sifa za Bwana zikae kinywani. Sifa za watu zimekaa vinywani. Unakuta kuna sifa za viongozi. Viongozi wanasifiwa kana kwamba wao, yani Mungu hawezi akasifia. Mtu anaweza kumsifia kiongozi dakika 10 20, lakini mtu anaweza kumsifia Mungu dakika 10 20. Anasema huyo mtu, huyu kiongozi ananipa kula. Kwa nini usimsifie na huyu Mungu ambaye anakupa uhai? Anayekupa kula na anayekupa uhai ni yupi mkubwa? Mnayojua kutafsiri. Anayekupa uhai na anayekupa kula ni yupi mkubwa? Mbona anayekupa uhai unamsifia kidunju, anayekupa kula unamsifia sana? Zaburi ya 34 mstari wa 8 unasema, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Muonje muone ya kuwa Bwana yu mwema. Manake sifa za Mungu ni Mungu kanipa hii kazi. Usije ukasema ni fulani. Hakuna mimi pale nimeenda nikasema eti ni watu wameni. Mimi najua kila pale ningekwa ni Mungu kaamua niende. Mungu kaamua nikahubiri pale. Mungu kaamua nikaende pale. Kamati kaamua bora niende pale nikafundishe. Kamati pamoja ni kamati, lakini mimi nasema mimi namshukuru Mungu kwa kunipa hii nafasi. Pamoja ni Morning Glory wamenipa wakasema tunakuomba wiki hii. Mimi ninachojua ni Mungu ameamua aseme, kwa sababu siongei mambo ya kamati ya Morning Glory, naongea mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi vinywa vyetu vinatakiwa vijae sifa za Mungu. Mimi nimekuambia ukishaanza katika Yeremia 17:5, amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu na moyoni mwake amemwacha Bwana. Mungu akishaanza kuona kuna mtu anachukua sifa zake, huyo mtu mnamuhatarishia maisha yake. Huyo mtu muwe mna hakika mnamuhatarishia maisha yake. Mambo mawili yatamkuta. Kama huyu mtu hatakufa, hiyo sehemu anapotegemea kupata kipato anawategemeza, watamuondoa. Fanyeni tu uchunguzi. Kama Mungu anasema huyu mfulani bado nataka nimtumie kwenye huduma, lakini hichi kipato ndio kinawafanya watu wote wale wanamtukuza yeye badala ya mimi. Unashangaa tu kesho kazi huna, mradi umekufa, bosi kaleta mtu mwingine. Ukija kuchunguza shida ni nini, huwezi ukaieleza sababu. Unasema bosi tukaamua, lakini shida iko hapo. Mungu kamtumia yule bosi kumtoa kwa sababu watu hawa 40 wote wanamsifia mtu mmoja na wanampa sifa za Mungu, na wakati alitakiwa apewe Mungu. Kama Mungu akikuhurumia utaachwa hai, atakufilisi. Mungu akichukia zaidi atakuondoa. Ndio maana tukasema wema hawadumu. Wanaachwa walioshindikana. Wanaachwa wasema kwa sababu gani watu wameacha kumtu? Wasema yani fulani ndio kiboko yake. Hatusemagi tena Mungu ndio kiboko yake. Yule kiboko yake Mungu anamuondoa. Sifa za Bwana. Nasema tena sifa za Bwana. Umuombe Mungu leo hii, tumwambie Mungu tunakuomba ujaze sifa, kwa sababu katika Yeremia 1 Mungu anamwambia Yeremia, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Kwa hiyo tumwambie Mungu tunaomba utie sifa zako kinywani mwetu. Yaani Mungu atie sifa zake vinywani mwetu. Na kwa sababu tumesema tunamhimidi Bwana kila wakati, manake kila wakati tunamhimidi Bwana bila kujali mazingira, kama tulivyoanza tangu mwanzo.
Haleluya, haleluya, utukufu Haleluya. Utukufu ni wako. Haleluya. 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 Oh, heshima ni zako.
Hey.
Haleluya. Haleluya. Heshima ni zako wewe. Haleluya. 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 Utukufu ni wako.
Ya leo anayemwambia Yesu amwekee sifa zake kinywani, vinywa vyetu vijae sifa za Bwana. Baba Mungu, tunakushukuru kwa kuwa umesema nasi kwa lugha nyepesi asubuhi ya leo, na sisi tumekiri kwamba utukufu ni wako e Bwana, mamlaka na uweza ni vya kwako e Bwana. Hata sisi e Bwana tunaofuatilia kwa njia ya YouTube e Bwana, tumekiri kwamba utukufu ni wako e Bwana. Hata hao wanaofuatilia e Bwana kwa njia ya mtandao wamekiri e Bwana kwamba utukufu ni wako, na ndiyo maana asubuhi ya leo wote tumeungana e Bwana, wote watakaofungua kwa muda ambao utakaowaongoza Roho wa Bwana kwamba wafungue YouTube zao, wafungue kwenye mtandao, waungane nasi katika haya maombi ya kwamba utukufu ni wa Bwana. Nawe umetuambia katika Zaburi ya 34 ya kwamba tutamhimidi Bwana kila wakati na sifa zake zikae vinywani mwetu, na katika Bwana nafsi zetu zitafurahi, zitanyenyekea na wanyenyekevu wasikia wakafurahi. Nasi tunamtukuza Bwana pamoja. E Mungu, tunakuomba mtakatifu, pale tulipoweka sifa za viongozi badala ya sifa zako, kwa maana wewe Mungu ndio uliyetengeneza viongozi hawa wakawa na hekima, wakawa watendaji wazuri. Wewe Mungu ndio uliyetengeneza wafanyakazi wakawa waaminifu kwenye kazi zao, wakafanya kwa uaminifu. Baba, tunasema heshima ni za kwako. Wewe Mungu ndio uliyetengeneza watu wakawa wana maombi tishio, na Mungu wa rehema, wewe ndio uliyetengeneza watu wanahubiri, nafsi zetu zinaburudika. Baba, katika jina la Yesu, nafsi zetu zinafunguka na sisi tunafunguka sehemu kwa sehemu. Na Baba, kwa jina la Yesu, kwa kuwa utukufu ni wako na heshima, haleluya, tunachokuomba e Wengine walisema bila fulani hapataenda. Kwenye fahamu zetu tunafuta, tunasema hapa bila Mungu ndipo hapataenda, lakini sio pasipo fulani. Wewe Bwana tunaamini kwa kuwa wewe ndio umeshika usharika huu, umemshika kila mtu hapa. Zisifike sifa zako, sio sifa za mtu fulani. Hatutaki sifa za mtu fulani, tunataka sifa zako e Bwana. Baba, kwa jina la Yesu, vinywa vyetu viseme Mungu hakika ameshika makundi yetu. Vinywa vyetu viseme hakika Mungu ameshika ofisi zetu. Vinywa vyetu viseme hakika Mungu ameshika watoto wetu. Vinywa vyetu viseme hakika Mungu ameshika wake zetu. Vinywa vyetu viseme hakika Mungu ameshika waume zao. Vinywa vyetu viseme hakika Mungu ameshika vipato vyetu. Vinywa vyetu viseme hakika Mungu ameshika ardhi yetu. Vinywa vyetu viseme hakika Mungu ameshika vijana wetu. Vinywa vyetu viseme hakika Mungu ameshika wazee wetu. Vinywa vyetu viseme hakika, vinywa vyetu viseme hakika Mungu ameshika, Mungu ameshika hao walio nyumbani, hao walio kazini, hao wanaofuatilia kwa njia ya YouTube. Vinywa vyao viseme hakika ni Mungu aliyetuweka. Vinywa vyao viseme hakika ni Mungu aliyetuweka. Na katika jina la Yesu hatumsifii mtu tena nafsini. Umesema na nafsi zetu zifurahi, nafsi zetu zifurahi, nafsi zetu zifurahi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana, uliotutakasa vinywa vyetu, weka maneno yako, weka maneno yako, weka sifa zako, weka sifa zako. E Bwana, hakika tuseme ni Bwana aliyetupa elimu, tusiseme ni mwalimu fulani, tuseme hakika ni Bwana aliyetupa hichi kipato, tusiseme ni benki fulani, tuseme ni Bwana, tuseme ni Bwana, tuseme ni Bwana, tuseme ni Bwana, katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo kwenye hili lango tunasema wewe Yesu lango, tunaongea kwenye hili lango, mbingu isikie, ardhi isikie, katika jina la Yesu, na watu wake wakaao wasikia kwamba utukufu ni wa Bwana, mamlaka ni ya Bwana, uwezo ni wa Bwana, nguvu ni za Bwana, katika jina la Yesu aliye hai, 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 katika jina la Yesu aliye hai. Weka sifa zako vinywani mwetu e Bwana, tusije tukasifia mali ambazo hatutaondoka nazo, tusije tukasifia vitu e Bwana, tukusifu wewe Bwana uliyetupa vitu, tusije tukasifia watoto, tukusifia wewe Mungu uliyetupa watoto, tusije tukasifia wenzi, tukusifu wewe Bwana uliyetupa wenzi, tusije tukasifia nchi, tukusifie wewe Bwana uliyetupa nchi, katika jina la Yesu aliye hai. E Bwana, tusije tukawasifu viongozi wa serikali, tukusifu wewe Bwana uliyetupa viongozi wa serikali. Tusije tukajisifu tukawasifia viongozi wa dini, tukusifu wewe Bwana uliyetupa viongozi wa dini, katika jina la Yesu. Tusije tukawasifu wajasiriamali, tukusifu wewe Bwana uliotupa wajasiriamali, katika jina la Yesu. Tusije tukasifia nguvu ya vyakula, tukusifu wewe Bwana uliyetupa vyakula. Tusije tukasifia karama zetu, tukusifu wewe Bwana uliyetupa karama, tukusifu wewe Bwana uliyetupa karama. Vinywa vyetu vijawe sifa zako katika jina la Yesu. Katika ulimwengu mzima watoto wako tujawe na sifa zako, watoto wako tujawe na sifa zako. Wakati wa asubuhi tujawe na sifa zako, wakati wa jioni tujawe na sifa zako, wakati wa mchana tujawe na sifa zako, wakati wa usiku tujawe na sifa zako. Utukufu ni wako, makuhani wako tujawe na sifa zako. Hatua zetu e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tusifu e Bwana, tusisifu e Bwana, tusisifie vitu vingine, bali tukusifu e Bwana. Wewe mwanzilishi wa kila kitu katika sayari zote. Mungu uliumba mbingu ya kwanza hadi ya saba kwa uweza wako mkubwa, katika jina la Yesu, ambao hatuwezi tukaukiri tukaumaliza. Utukufu ni wako e Bwana, mamlaka ni zako e Bwana, heshima ni zako e Bwana, katika jina la Yesu aliye hai. Asante Bwana, unawakusanya watu, sio kengele, ni wewe Bwana. Utukufu ni wako. Umeisimamisha hadi leo Morning Glory, umeisimamisha na kesho Morning Glory, umeisimamisha leo Evening Glory, umesimamisha e Bwana, umesimamisha na fellowship, umesimamisha usharika, umewaleta watu kutoka mbali. E Bwana, e Bwana, tunakushukuru kwa sababu uko na sisi katika jina la Yesu. Hakuna cha giza kinachoweza kikatamalaki. Madam Bwana umeketi ukimiliki milele, madam Bwana umeketi ukimiliki milele, katika jina la Yesu aliye hai. Utukufu ni wako e Bwana. Nasi tunaimba haleluya moyoni, tunaimba haleluya nafsini, tunaimba haleluya kwenye miili yetu. Miili yetu ina mashangilio kwamba utukufu ni wako e Bwana. Haikuwa rahisi e Bwana kuja wiki nzima asubuhi na jioni, haikuwa rahisi. Shetani alituletea msongo wa mawazo, alituletea taarifa mbaya za kutuvunja moyo, alituletea vitu vingi. Lakini Bwana, pamoja na mapito tuliyopita, bado Mungu ukawa na sisi. Kwa hiyo hatusifii hayo mapito, ni uchafu mbele zako. Tunakusifia wewe Mungu uliyosambaratisha mapito. Tunakushukuru wewe Mungu unaye uliyosambaratisha mapito. Hata watu waliodhani wametukomoa, kumbe ndo wametusogeza kwako. Waliodhani kwa shida ile wametukomoa, kumbe Mungu ametusogeza kwako. Oh, upewe sifa. Hatuiangalie hiyo shida, hatuangalie hiyo taabu, hatuangalie hayo maneno waliotunenea. Tunachoangalia neno ulilotuonenea wewe Bwana. Tunachoangalia ni neno e Bwana, ndilo tulilolikumbatia asubuhi ya leo. Tukasema utukufu ni wa Bwana, heshima ni za Bwana, mamlaka ni ya Bwana, utawala ni wa Bwana, ukuu ni wa Bwana, enzi ni za Bwana, kizazi na kizazi, katika jina la Yesu. Tumeonja na tumeona kwamba wewe Bwana yu mwema. Uendelee kuonekana mwema kwetu e Bwana, katika jina la Yesu. Dhabihu ya maombi yetu itakabali, dhabihu ya maombi yetu itakabali. E Bwana, ukaitakabali, ukaitakabali dhabihu ya maombi yetu, ukatakabali dhabihu ya maombi yetu, ukatakabali na sadaka zetu. Wewe Baba ndio unayepokea sadaka, wewe Baba ndio unayepokea sadaka, sadaka ya sifa, sadaka ya mali, sadaka ya uwepo wetu kuwepo hapa. Hizo ni sadaka na dhabihu mbele zako e Mungu, katika jina la Yesu. Omba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu utufundishe na utufunike, tutembee katika ile wingu e Bwana la upako na la matumizi mazuri ya vinywa vyetu, na utukufu wako ukiendelea kuonekana kwenye vinywa vyetu, kwa maana Mungu umetushika katika jina la Yesu. Uinuliwe